Nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao katika maeneo haya kijiwe cha bodaboda, naye atakwenda kutoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake alizo zianza katika halmashauri ya mji wa Ifakara ndani ya kata ya Kibaoni. Na nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa, atatoa maoni yake, atatoa ushauri wake juu ya dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Safi bwana, habari na wewe bwana?
Safi, habari ya kazi?
Safi, nashukuru Mungu tunaendelea kupambana na maisha.
Ningependa kufahamu kwanza majina yako.
Mimi naitwa Magnus Jeremia Mgendela.
Ni mkazi wa hapa Mzelezi au upo kwa ajili ya shughuli?
Hapa mimi nimetokea Mahenge, ila nimekuja hapa kishughuli kidogo katika ukataji wa mpunga. Kwa hapa nilipokea sasa hivi kwa muda mfupi kwa ajili ya kazi ya bodaboda.
Na kazi vipi, unaionaje kwa ujumla?
Tunashukuru Mungu, mradi paka kazi inapatikana na riziki inapatikana, Mungu anasaidia.
Wewe kwa upande wako unaifahamu vipi dawa ya 4A9 au unaelewa nini kuhusiana na dawa ya 4A9?
Bwana, kwa dawa hii tunasikia dokta, lakini bado hatujaweza kuja kwa sababu mazingira ya huku yalikuwa sio rafiki sana kufikiwa na huduma hii. Kwa sababu sio rafiki, kwa sababu huku Mzelezi niliko kwa sasa hivi, ina maana taarifa za habari, vyombo vya habari ni vichache ambavyo vinatoa taarifa hizo. Kwa hiyo tungeomba kama kwa mazingira ambayo labda ya Mahenge ingewezekana kutoa taarifa hii kwa wingi ili tupate huduma hii kwa wakati, kwa sababu kwa Mahenge pale kidogo nani taarifa za habari nazipata na chombo cha habari kipo, na iweze kuweka matangazo ya kutosha ili tuweze kujifunza na kuweza kujua nini faida ya dawa hiyo. Na isitoshe hata ingewezekana aweke tawi kati ya Mahenge au Mwaya ili wananchi wapate huduma kwa haraka zaidi kuliko tawi liko Ifakara. Kwa hapa huduma nimekuwa chache. Kwa hiyo tungeomba afanye tawi au afanye kama ni kuzunguka maeneo haya Ifakara na Mwaya na nino Mahenge na Mwaya ili na hapa Mzelezi ili wananchi wapate huduma hii.
Je, kuna mtu yote ambaye unamfahamu ushawahi kusikia akiwa ametumia dawa ya 4A9?
Kwa kweli bado sijapata kujua, ila na imani wapo. Najua huwa huduma kama hizi binadamu lazima tutumie kwa wingi ili mradi tupate kufanya kutibiwa, kwa sababu huduma za kijamii kama hizi kila sehemu ni zipo. Kwa hiyo mtu ukitoka hapo unaenda Mwaya ni no, hapo Ifakara najua huduma unapata. Kwa hiyo tunaomba kama wale waliotumia ili watupe na faida wengine ambao hatujatumia, ili tujue kwamba faida zake na umuhimu wake na ubora wake, ili nasi tupate kutumia na malazi tuliokuwa nayo.
Timu hii sasa inapita lengo kutaka kupata maoni ya Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Wewe mkiwa moja kati ya Mtanzania, mwana Mzelezi, mwana Mahenge, kuna timu yoyote labda ushawahi kuiona ikipita ikikusanya maoni kama hivi timu ya 4A9 ambavyo inafanya?
Kwa kweli sijaona. Kwanza nimetoa pongezi kubwa sana kwa kitu kama, kwa sababu ni wachache sana wanatoa, yani wanataka kujua maoni na huduma wanazozitoa ni wachache, kwa sababu wengi wanatoa tu huduma ikutibu isikutibu utajua wewe umeondoka, lakini tunajua huduma yenu mpaka unakuja kwa wanajamii, ina maana ni bora zaidi. Ina maana mpaka leo umekuja hapa katika huduma yenu inaonekana iko vizuri, kwa sababu nakusanya maoni na kasoro na tatizo ili tuweze kujua changamoto iko wapi.
Cha mwisho labda ungependa kumwambia T.R Msigwa, lakini Watanzania kwa ujumla?
Mimi kwa Watanzania tunaomba tuweze kutumia dawa hizi kwa sababu ni vitu asilia vya nyumbani. Kwa hiyo vitu asilia ni vitu bora zaidi kuliko vya wenzetu, lakini na imani kwa vitu asilia, amini usiamini, unapona kwa kila kitu.
Ni moja kati ya mwana Mahenge ambaye nimekutana naye hapa Mzelezi, ametoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia.
Haya, asante sana, karibuni sana.
Shukrani.